Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumwomba D Voice kwamba aweke makubaliano ya viingilio na mambo yote mazima ambapo yanahusiana na tour yake ambayo D Voice ameweza kuitangaza hivi karibuni kupitia mitandao yake ya kijamii, especially pale IG Instagram. Sasa according na alichokisema Mwijaku amemwomba D Voice aweze kuweka kila kitu wazi, kwani hapo baadaye asije kwanza kulalamika watu kumuonea huruma, sijui alikuwa analala chini mazingira yapi ambayo kama namna hiyo. Hii ni baada tu ya hivi karibuni wasanii wengi ambao wanaotoka kwenye lebo wakitoka wanadai, wanasema mambo mengi sana ambayo walikuwa wakifanyiwa. Kwa mfano D Voice alivyoweza kutoka pale Next Level Music aliweza kuongea mambo mengi, ni kama analala chini sometime, pesa alikuwa pati kutoka kwenye ile lebo yake ambayo alikuwa akimsimamia. Hey, yes. Lakini pia hapa pia tukaona hata Pipi Jojo pale Chief Loot Music naye aliweza kuweka mambo mengi sana hadharani baada ya kutoka. Sasa kwa hapa ambacho anachokizungumzia Mwijaku ni kwamba D Voice aweze kuweka kila kitu, sio hapo baadaye anakuja kuanza kutia huruma kwamba Mwambino alikuwa anamfanyia hivi na hivi. Sasa imekuwa ni kama hivi Mwijaku anatoa tahadhari mapema kwa D Voice kwa sababu yanayoendelea sasa hivi kwenye record label tofauti tofauti yanazidi kututia mashaka. Huenda yeye Mwijaku ameamua tu kupromote tour ya D Voice kwa njia hii hapa. Maanake Mwijaku anatumika sana na wasanii tofauti tofauti kuweza kutangaza projekti zao mpya. Tunafahamu kwamba Mwijaku anafanya kazi na Harmonize katika kuhakikisha kwamba anapromote kazi zake za Harmonize, lakini pia huyo huyo Mwijaku anafanya kazi na Nasibu Abdul Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Sasa huenda yeye Mwijaku ameweza kutumia njia hii hapa kama kupromoti tour hii ya D Voice. Tunafahamu kwamba tour hii ya D Voice ameweza kuifanya pia hata mnamo mwaka jana 2025 na ameona ameilipa, na sasa ameamua kurudi tena na tour hii kwa mwaka 2026. Hii ni baada tu ya kuona kwamba tour hiyo iliweza kumlipa mnamo mwaka jana. Sasa huyo ni Mwijaku bwana, pamoja na D Voice ameweza kama kumcheketua fulani hivi kwamba aweze kuweka kila kitu wazi, sio hapo baadaye kwamba anaanza kulalamika Mwambino, yani Diamond, kwamba kuna vitu alivyokuwa anamfanyia. So unajua kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nowadays kumekuwa na malalamiko mengi sana kwa wasanii wakiwa wanatoka kwenye record label, wanaweka mambo mengi sana hadharani ambapo hapo mwanzo tulikuwa tuyajui. Sasa huyo ni Mwijaku bwana. Of course, subscribe hapo chini katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata taarifa zote za kiburudani kutoka hapa ndani ya mipaka ya Mama Samia na dunia nzima kwa ujumla. Until next time.